So hello guys, welcome back to my channel. Jina langu naitwa Lee. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana, hujachelewa, na kama ni mwenyeji mambo, endelea kubaki kwenye channel yangu, na kama uko huja subscribe my dear, please make sure umeclick button nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe ili uwe mwanachama au mwanafamilia wa kudumu kabisa katika channel yangu ya Urembo na Asili, pia kuisaidia katika ukuaji wake. So nashukuru sana kwa kuzidi kusubscribe, asante kwa kuzidi kuendelea kufuatilia channel yangu. So my dear, leo nimekuja na kitu ambacho kitakuwa helpful kwa watu wote, wasichana na pia wanaume. So endelea kubaki kwenye channel yangu. So without further ado, let's go. Video yangu ya leo nakwenda kukupa mafunzo mafupi kwa wewe mwenye shida ya chunusi, vipele usoni. As we know, uso ni reception my dear. Mtu yuko razi apendeze asipendeze sehemu zote, lakini kuhakikisha uso wake ni msafi, hauna vipele, hauna chunusi. So unakuta watu wengine tu anapata tabu, anajitahidi kufanya hayo yote, lakini chunusi zinakuwa hazimuishi. So leo nakuja na simple remedy au ni tiba rahisi sana kwa ajili ya kuondoa chunusi kwa wewe mwenye matatizo ya chunusi. So usiache kulike, usiache kucomment hapo chini, pia ukanipa ushauri na ukaniambia nifanye video ya aina gani. I will do that for you my dear. Kuna watu wenye ngozi ya aina mbili. Kuna watu wenye uso wenye mafuta ambao huo sasa unakuwa na shida sana sana katika yaani shida yake kubwa ni chunusi. Na pia kuna watu ambao wana ngozi kavu, na pia asipojua jinsi ya kuihudumia pia inasababisha mtu anatokwa na chunusi. Kwa hiyo mwenye ngozi ya mafuta, kwa ajili ya kupunguza chunusi, make sure unatumia sabuni yenye sulfur ndani yake, inasaidia kupunguza chunusi. Na kwa wewe mwenye ngozi kavu, it's better kama unatakiwa kutumia sabuni ambayo ina viambata kama asali na mafuta. So my dear, kuhakikisha unapunguza hii tatizo la chunusi, make sure wewe mwanamke sasa, kama unapaka makeup kila siku, make sure kabla hujalala na ukiwa umetulia, make sure umesafisha uso wako. So kuzifuta tu, make sure umeosha uso wako kwa sabuni. Yes. So mimi sitaki kuongea sana, video yangu isiwe ndefu sana ikakuchosha my dear. Nataka nikuelekeze vitu ambavyo tutakavyovitumia kwa siku ya leo kwa ajili ya kuondoa chunusi. Tutahitaji vitu viwili tu, very simple. Utahitaji kuwa na asali na juisi ya limao. Okay, kwa hiyo tutahitaji vitu viwili. Hii ni juisi ya limao nimeweka humu ili uweze kuona vizuri. Alafu pia tuna asali, hii ni asali mbichi. Yes, kwa hiyo kitu cha kufanya utachukua tu hii juisi yako ya limao, unaondoa hivi mbegu mbegu, na kisha nitaweka kwenye bakuli langu hili ili niweze kuchanganya. Okay, kwa yake yote. And then naondoa hivi mbegu. Kwa hiyo hii ndo juisi yetu. I think umeiona. Asante. Kwa hiyo nitapima asali kijiko kimoja kwa sababu hii juisi yetu sio nyingi sana. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kuitumia hii, kwa sababu hii unashauriwa kuitumia mara kwa mara, at least mara tatu kwa wiki au mara nne, yani itategemea naona muda gani wa kuiandaa. So mimi leo nimeiandaa hii kwa ajili tu ya kukuonyesha. Kwa hiyo wewe kama unaweza kutumia limao mbili ukapata juisi nyingi, na asali ukatumia hata vijiko vitano, na kisha kila ukipaka unaihifadhi katika friji ili isiweze kuharibika. Usiache tu hivi hivi, itaingia bakteria, so unakuwa unatibu vitu vingine vinakuwa vinaongezeka. Kwa hiyo hapa napima kijiko kimoja cha asali. So hapa iko tayari kama mnavyoona, hapa iko tayari. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama nilivyosema awali, haupaki hiyo. Mimi hapa naonekana nimepaka paka vipoda poda fulani hivi, kwa hiyo nitakwenda nikaviosha, kisha tutarudi tutapaka hii ili tuweze kuona tunapata matokeo gani. So endelea kubaki, usiondoke. I'll be back in a minute. Yes, nimerudi with no makeup. Unaangalia uso wangu. Okay. Okay, so nimerudi with no makeup. As you can see my face. Niko natural jamani, niko natural. Msinisumbue. Anyways, kwa hiyo tutakwenda kupaka huu mchanganyiko wetu kwenye uso wetu huu.
Kwa hiyo huna haja ya kusugua sana ukajiumiza ukajichosha. No, just unapaka tu kama hivyo. Simple, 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 simple. And boom, we are done. Kwa hiyo baada ya kupaka hivi kama mnavyoona, tutakaa kwa dakika 20 mpaka 15 mpaka 20, kisha tutaosha kwa maji ya baridi. So after 20 minutes I'll be back. Okay, nimerejea baada ya dakika 20. Kama mnavyoona ngozi yangu inanatanata, hii ni kutokana na asali. Kwa hiyo nitakwenda kuosha kwa maji ya baridi, kisha nitarejea nikuonyeshe uso wangu umekuwaje. Ha, jamani, kwa hiyo huu ndio uso wangu mimi baada ya kuosha. Hapo nyuma nilikuwa sijafuta maji, kwa hiyo sasa hivi nimefuta maji na hivi ndio ngozi yangu inavyoonekana. Jamani, hii ni nzuri sana, yani fanya mwenyewe kisha utarudi kuniambia. Hata kama hauna chunusi, yani inakufanya unakuwa soft. Nimekuwa soft like a baby. Kwa hiyo hii kitu ni nzuri sana na ni rahisi, yani vitu tupo navyo kila siku nyumbani. Unakaa unahangaika, unaenda kununua mafuta, sijui vitu gani kwa ajili ya kuhangaika kuondoa chunusi, wakati kila kitu unacho jikoni kwako. So my dear, fanya hii njia, ni rahisi sana. Ikikusaidia usisahau kurudi ukacomment hapo chini ukaniambia imekusaidiaje. Pia kama haijakusaidia unaweza ukarudi pia ukacomment hapo chini, kwa sababu nina njia zaidi ya 100, kati hii ni moja kati ya hizo 100 za kuondoa chunusi. Kwa hiyo ukishinda kwenye hii, rudi, usione aibu kuniambia kwamba nipe remedy nyingine, nitafanya kwa ajili yako. So my dear, asante kwa kuangalia video hii mpaka hapa, na nimefikia tamati kwa siku ya leo. Usiache ku like, share na comment. Pia kama ulikuwa bado hujasubscribe, please make sure umeclick button nyekundu imeandikwa subscribe, na usiache kugusa alama ya kengele pembeni ya neno subscribe ili uweze kupata update na uweze kupata notification kila wakati ninapokuwa nimeposti video. So my dear, asante kwa kuangalia and bye.